Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Habari za leo mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ijue Watumishi Housing Investment WHI, kipindi pendwa kabisa kinacholetwa na taasisi ya Watumishi Housing Investment. Kama unavyojua, Watumishi Housing Investment ni taasisi ya serikali tunaojishughulisha hasa na masuala ya uwekezaji pamoja na masuala ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Na kipindi hiki mara nyingi tunakuletea fursa mbalimbali zinazoletwa na taasisi ya Watumishi Housing Investment. Na leo niko na afisa mwekezaji ambaye tutaenda kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na mfuko wa Faida Fund, kujua Faida Fund kwa undani kwa wale ambao walikuwa wanapitwa na fursa hii na kujua mambo mengi kuhusu Faida Fund pamoja na utendaji kazi wa mfuko tangu pale ulipoanza mpaka sasa tulipofika.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Ijue Watumishi Housing Investment WHI. Kama nilivyokuambia awali, leo tutaungana na mgeni wetu ambaye ni afisa uwekezaji kutoka Watumishi Housing Investment na kuongea mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Na sasa tumeungana na afisa uwekezaji. Karibu sana ndugu yetu afisa uwekezaji kutoka Watumishi Housing Investment.
Okay, asante sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi chetu cha Watumishi Housing Investments. Kama alivyosema kwa majina, naitwa Fidelis Limo, natokea Watumishi Housing Investment kama afisa mwekezaji.
Naam, karibu sana. Unajua tumekuwa tukiangalia namna Faida Fund inavyofanya vizuri sana sokoni na imetambulishwa kwa muda mrefu sana, saizi almost ni mwaka mmoja na nusu na naelekea.
Yeah.
Tunaona Watanzania wengi sana wamepata kujua hii fursa. Kwa manufaa ya Watanzania ambao bado hawakufanikiwa kujua Faida Fund, unaweza tukapitia kidogo tu kwa ufupi kwa kujua Faida Fund ni nini?
Asante sana Bwana Badia Rasto. Kwa kwanza kuelezea, kwanza kabisa mfuko wa Faida Fund ni mfuko ambao umeanza mwaka 2023 mwezi Januari na mpaka sasa ushakaribia kufikisha mwaka na nusu. So kwa kifupi ya kuelezea, Faida Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao unatoa fursa kwa Watanzania walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi na mataasisi ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali kuwekeza katika mfuko wa Faida Fund, ambaye mfuko huo ukijiunga unaweza ukapata faida ya 12% kwa mwaka na 1% kwa mwezi kwa kiasi chochote ambacho umewekeza kwenye mfuko wa Faida Fund. Na ukijiunga katika mfuko wetu unaweza kupata control number, ambayo control number utakuwa unaitumia muda wote unapokuwa unafanya uwekezaji. Vile vile kama wewe mwekezaji unaweza kupata access ya kuona akaunti yako wakati wowote ule, kwa sababu sisi mwekezaji wetu lazima apate accessibility ya kuweza kuona akaunti yake muda wowote ule pasipo kufika kwenye ofisi zetu wala kuwasiliana na sisi.
Naam, asante. Ukiangalia kwenye upande wa mfuko wa Faida Fund na jinsi ulivyopokelewa vizuri sana sokoni, Watanzania wamewekeza kwa takriban mwaka mmoja unaenda na miezi 5 mpaka 6 hivi. Sasa kwa manufaa ya Tanzania unaweza ukatupitisha kidogo kuangalia performance au utendaji kazi wa mfuko wa Faida Fund tangu pale ulipoanza awali kwa kipande kikiwa shilingi 100 mpaka sasa hizi tunaona kipande almost shilingi 117. Unaweza ukatupitisha kama mtaalamu wa uwekezaji utendaji kazi wake wa mfuko?
Sawa, okay, asante sana. Kama nilivyosema, mfuko wetu ulianza thamani ya kipande ilikuwa shilingi 100, lakini mpaka kufika siku hii ya leo thamani ya kipande ni 117.1340, na ukiangalia kabisa umekuwa kwa kiasi cha 17 point something. Kwa hiyo ukiangalia mfuko wetu umekuwa kwa kasi sana kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Vile vile ukiangalia pia thamani ya mfuko mpaka kufika siku hii ya leo tuna bilioni 26 na milioni 800. Vile vile tuna idadi ya wawekezaji ambao ni active, yani nikimaanisha wawekezaji ambao wameshaweka fedha zao katika mfuko wa Faida Fund 5,000 plus, na walioonyesha nia kutaka kujiunga na Faida Fund wako 19,000 zaidi. So hiyo inaonyesha jinsi gani mfuko wetu umepokelewa vizuri sokoni na bado unaendelea kufanya vizuri, na tunaendelea kutoa elimu zaidi na zaidi ya uwekezaji katika sehemu mbalimbali za maonyesho, taasisi na mikutano mbalimbali ambayo inafanyika.
Sawa sawa. Na kitu kizuri ambacho nimekiona kwenye mfuko wa Faida Fund saizi, Naona kuna hadi wale ambao Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania, naona saizi na wenyewe wana access ya mfumo wa Faida Fund pamoja na access ya kufanya malipo kwenye mfuko wa Faida Fund. Hii imekaaje? Imewezaje kutengeneza mazingira mepesi na wezeshi kwa Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania?
Okay. Kwa Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi yetu ya Tanzania pia wao wanaweza waka invest katika mfuko wa Faida Fund, kwa sababu sio lazima, kama nilivyosema pale awali, sio lazima uwe ndani ya nchi ndio uweze kuwekeza katika mfuko wa Faida Fund. Hata pia ukiwa nchi za jirani, ukiwa nchi za nje kabisa, unaweza ukafanya uwekezaji wako katika mfuko wa Faida Fund. Kikubwa kinachotakiwa uwe nacho tu ni email. Ukishakuwa na ile email, wewe unaweza kuwa mwekezaji halisi na mwekezaji active katika mfuko wa Faida Fund pasipo kuwa na hata even amini namba ya simu ya nchi ambayo ya local number ambayo iko Tanzania, ile si namba Vodacom, wewe Airtel, whatever. Ukiwa katika nchi yote unaweza kuwa mwekezaji katika mfuko wa Faida Fund.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Sasa Bwana Fide, kwanza nashukuru kwa taarifa nzuri, kwa kutupa elimu ya Faida Fund kwa ujumla na kutupitisha na kujua au utendaji kazi wa mfuko wa Faida Fund jinsi ulivyofanya kutoka ulivyoanza mpaka sasa tulipofikia. Sasa kwa manufaa ya Watanzania wote, tumeangalia namna mfuko unavyofanya kazi. Ni namna gani kwa Mtanzania ambaye halipitwa na fursa kama hii anaweza akajiunga pia na mfuko wa Faida Fund kwa anayetutazama?
Okay. Kwa Mtanzania yote ambaye alipitwa na fursa hii ya Faida Fund, anaweza kusema kwamba ni bado hajachelewa, anaweza akajiunga na mfuko wetu wa Faida Fund na yeye akaanza kupata faida kuanzia sasa. Na jinsi ya kujiunga katika mfuko wetu wa Faida Fund ni bure kabisa. Unaweza ukajiunga leo ukapata account number, alafu kwenye kuwekeza ukaamua kuwekeza siku yoyote vile vile. Kwenye kujiunga kuna njia kama mbili za kujiunga. Njia ya kwanza ni kupitia USSD ya serikali, yani nyota 152. Unachukua simu yako unabonyeza nyota 152, unaenda namba 1 malipo. Ukitoka namba 1 malipo unaenda namba 6 WHI. Ukitoka namba 6 WHI unaenda namba 1 tengeneza akaunti binafsi, kisha unaweka taarifa zako, then utapata namba yako ya malipo na utaanza kufanya uwekezaji wako. Vile vile na wenye simu janja unaweza ukaenda ukapitia kwenye website, ambapo kwenye website yetu unaandika tu fas.whi.go.tz, fas fas.whi.go.tz. Pale itakuja page yetu na utaweza kujiregister na utapata namba yako ya malipo na utaanza kuwa mwekezaji katika mfuko wa Faida Fund. Vile vile kuna vikundi vya kina mama ambavyo pia wao pia wanaweza wakajiunga katika mfuko wa Faida Fund na wakawa wanufaika. Kama tunavyofahamu wakina mama wana vikoba vyao. Vile vikoba pia wanakusanya hela, lakini pia mara nyingi unakuta wanaziwekeza, amini zinawekwa benki, ikitokea mtu anataka kukopeshana wanakopeshana. Sasa naweza nikawashauri kwamba mnaweza mkafungua akaunti yenu ya kikoba katika mfuko wa Faida Fund, alafu kule kule ndani kila mwanachama akaweza kufungua akaunti yake binafsi na mkaamua kubadilishana fedha kupitia mfuko wa Faida Fund pasipo kutoa. Yaani kwamba mwanachama mmoja akitaka kukopa hela, instead ya kutoa hela benki na kumpelekea cash, nyie kama kikundi mnaweza mkaamua mkatransfer unit kwa mwanachama, alafu yule mwanachama yeye ndo akaamua kuzitoa kidogo kidogo kulingana na matumizi ya zile hela alizokuwa anazitaka. Kwa hiyo tunawakaribisha vikundi vyote vilivyopo ndani, vikoba na vikundi vyote vya wakina baba muweze kuwekeza katika Faida Fund, kwa sababu mtaweza kukopeshana hela zenu zikiwa zinapata faida pasipo kutoka katika mfuko wa Faida Fund. Ni mtakuwa tu mnahamishiana, huyu anachukua kiasi hichi, huyu anachukua kiasi hichi, mwisho wa siku naendelea kukua na mfuko wetu pia unaendelea kukua.
Sawa sawa. Na labda kwa kumalizia, ni maoni gani ambayo mmekuwa mkipata sana au tumekuwa tukipata sana kwenye mfuko wa Faida Fund kama mtaalamu wa uwekezaji kutoka kwa wawekezaji wetu?
Maoni tunayopata kutoka kwa wawekezaji wetu ni kwamba wengi wanasema mfuko ni mzuri na pia wanaona faida, maana kila siku sisi faida yetu inakuwa inajiaccumulate kila siku. Kwa hiyo tunapata maoni mazuri kutoka kwa wawekezaji wetu, na kikubwa pia wanachokisema ni kwamba wanasema hamjafika sehemu nyingi, na sisi tunajitahidi kadri tuwezavyo tuweze kuwafikia katika namna yote, na tunahudhuria matamasha ya kila aina ambayo yanatokea katika nchi yetu hii, na tutaanza kufikiria kwenda nje ya nchi ili tuweze kuwafikia pia Tanzania ambao wako nje ya nchi.
Naam. Sasa unatoa wito gani kwa Watanzania? Unatoa wito gani kwa Watanzania kuhusiana na mfuko wa Faida Fund?
Kikubwa nachoweza kuambia Tanzania ni kwamba wajiunge katika mfuko wetu wa Faida Fund, Watapata faida nzuri 12% kwa mwaka au 1% kwa mwezi, ambao ukiangalia ni faida ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tunasema ni competitive return in the market. So wakijiunga wana uwezo wa kupata faida 12% kwa mwaka, 1% kwa mwezi. Ni bora ukaamua kuwekeza katika mifuko ya uwekezaji yetu kama hii, na tukasaidia mifuko hii ikakua mikubwa na wewe pia unakuwa. Maana ukijiunga mfuko unakuwa na wewe pia unakuwa, ila yako inakuwa haijakaa idle, inakuwa ina earn chochote ambacho kinapatikana katika mfuko wa Faida Fund. Kwa hiyo usiogope, ukiona kiasi cha shilingi 10,000 unaweza ukawekeza katika mfuko wa Faida Fund. Ukiwa shilingi 5,000 unaweza ukawekeza katika mfuko wa Faida Fund na ukapata faida ile ile 12% sawa na mtu aliyewekeza hela nyingi. Kwa hiyo sisi tumelenga Watanzania wenye kipato kidogo cha chini kidogo na wale wenye vipato vikubwa, na wanapata faida ambayo inafanana.
Asante sana Bwana Mr. Fidelis Limo, afisa mwekezaji kutoka Watumishi Housing Investment.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Hamia kwako leo, hamia kwako leo, mtumishi.
Na mtazamaji wetu, kama ulivyopata kusikia fursa kutoka kwa afisa mwekezaji kutoka Watumishi Housing Investment Bwana Fidelis, nahisi ameongea mambo mengi sana mazuri, ikiwepo kuelezea mfuko wa Faida Fund ni nini kwa ujumla wake kwa watu ambao walipitwa na fursa. Mimi rai yangu inatoa kwa Watanzania wote, mfuko huu bado ni mfuko mzuri sana kwa wananchi wetu wote wa Tanzania. Natoa wito kwa watu wote ambao bado hawajafanikiwa kujiunga, waweze kujiunga kwenye mfuko huu, na Bwana Fidelis ameeleza ni namna gani ambayo Mtanzania unaweza kujiunga kwa mfuko huu. Nikwambie tu kitu kimoja kwamba mfuko huu ni mfuko wenye faida shindani, ni mfuko ambao unalinda kipato cha Mtanzania. Haba na haba hujaza kibaba. Ulikuwa nami Obadia Erasto, afisa masoko kutoka Watumishi Housing Investment.
Mbele yenu ni mtumishi wa serikali, naitwa Elizabeth Marco, natokea Korogwe, mkoa wa Tanga. Nimejifunza kuhusiana na Watumishi Housing Investment kupitia vipindi vya television ITV. Nilikuwa naangalia mara kwa mara na mwishowe nilifuatilia page yao Instagram, na uzuri unapohitaji msaada unapata. So Obi, somebody Obi, nilimuuliza zaidi maswali na alinipa mwongozo mzuri, nikajisajili the same time. Baada ya kujisajili nikaanza kuwekeza. And the reason ya mimi kuanza kuwekeza, mostly vijana hatuna elimu ya uwekezaji and we are not ready kwa hicho kitu. Tunapoteza fedha zetu kwenye mambo ambayo ni ya ziada na tunasahau uwekezaji. So kwa mimi ndoto yangu ya kwanza niliwaza kwamba it's better niwekeze for the best future, either for me or for my kids au yoyote atakayekuwa nyuma yangu, isitokee nikapata changamoto. Na 9, 10, I was afraid of kikokotoo. Kwa I was afraid of kikokotoo. Kila nikiangalia kuna text ilikuwa inazunguka around WhatsApp groups kwamba mstaafu polisi amepata sijui milioni 20, and I was like, oh my God, siwezi kukutana na hiyo kitu. So nikakaa chini nikatafakari. Baada ya kupata maelekezo nikaanza kuwekeza na ninaendelea kuwekeza, and good enough, I'm not just alone. Naendelea kushauri vijana wenzangu kwa Muheza kwamba please, we should think of this option kwa sababu ndo kitu ambacho kitatusaidia baadaye. And mpaka sasa wako wengine wanawaelekeza is through one by one. Tunapokutana kwenye meetings, tukitoka, I just find a group, tunaongea kwamba jamani, mnawekeza, mna nini, how do you find it, umejipangaje miaka yako 30, 20 unayofanya kazi, umeingia late, umeingia early, itakusaidiaje? And now wana respond vizuri. So we are doing great kwa kweli, and thank you for the Watumishi House Investing.